Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kushukuru wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo. Kadhia ya Ushia na Usunni humu nchini, Sheikh Muhammad Isa, nakushukuru sana kwa sababu umejaribu kufafanua yale niliyoyazungumza kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu amekuwezesha, na kupongeza sana kwa sababu katika mazungumzo yako ukijibu yale niliyosema umezungumza kwa uadilifu mkubwa mno. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupa uzima. Lakini jambo la pili ni lazima niwashukuru wote ambao wanaotoa changamoto huku na kule. Pamoja na kumshukuru sana ndugu yangu Sheikh Muhammad Isa kwanza kwa kudiscuss mara hii akiwa ana lugha nzuri, akiwa amepoa, anaonyesha uchambuzi. Acha mambo madogo madogo, makosa madogo madogo, kwa sababu unajua nilivyomuona nimegundua kwamba hatumii muda mrefu sana kuyapitia yale anayotaka kuyazungumza. Lakini next time Sheikh Muhammad Isa, fanya utaratibu wa kushirikiana na wenzako katika kuhariri yale unayotaka kuyazungumza ili kupunguza zile mistakes za hapa na pale ambazo wakati mwingine kama unavyojua watu wanaotoka kule kwenye wilaya ile ya Kondoa wanakuwa ni watu mahiri. Sasa mimi ningependa uendelee kuonyesha umahiri pia, kusipatikane vikosa vidogo vidogo. Naam, lakini zaidi hapo mimi nakushukuru kwa sababu utaratibu na desturi ya watu wanaotoka kule Kondoa na hasa Itololo, sisi kule hatuna desturi ya kuhamaki, lakini pia hatuna desturi ya kuwadharau mashehe, na ndio maana nilishangaa sana na nilisita hata kuzungumza kwa sababu sisi kule hatuna desturi. Pale tuliposoma, waliosoma Misri, waliosoma Yemen, Saudi Arabia, hawana desturi ya ugomvi sana, na hawana desturi ya kuwaelekea mashehe kwa lugha ngumu ngumu. Waliosoma Lamu, Tanga na sehemu nyingine ni wanyenyekevu kusema kweli. Sasa mimi ningependa na wewe uendeleze utaratibu huu kama ulivyouanza leo. Naomba uendeleze utaratibu huo, unazungumza vizuri, kwa sababu ukizungumza kwa lugha nzuri na kuelewa. Nikwambie Sheikh Muhammad Isa, wanaokusikiliza wako wa aina mbili. Kuna wale wenzako ambao kwa vyovyote wanakushabikia tu, umesema vizuri, umefanya vizuri, na kwenye comments za WhatsApp na Facebook utaona safi safi, watafika 100, 200, 300, 400, 500, hata 1000. Alafu kuna wale ambao wewe ndio unawahitaji, yani kwa mfano viongozi wa Baraza la Kuu la Waislamu wa Tanzania ambao nia yao ndio ilikuwa uelimishe. Hata ulipolenga kumnasihi Mheshimiwa Mufti, viongozi wa wilaya, wa mikoa, nchi nzima. Sasa hao unatakiwa uzungumze nao lugha nzuri. Ukitumia lugha mbaya hawakusikilizi, wanakusikiliza, wanakushangilia wale watu wako tu. Sasa na ninaposema hivi, lengo langu wewe ile message yako ifike, kwa sababu unapotaka kuwapa watu message alafu unaanza kuonyesha una hasira na lugha chafu kwao na lugha ngumu. Ninaposema lugha chafu namaanisha bi'itibari ana, sio kwa kukuzingatia wewe, yani wewe unaonaje. Sasa na kwa sababu wewe unataka kuniambia mimi, wewe ulipaswa kunisikiliza mimi kwamba mimi kwa lugha hiyo sikuelewi vizuri, basi unarekebisha lugha ili nizungumze na wewe na wewe uzungumze na mimi tuelewane vizuri. Pili, mimi ningependa kukumbusha kwamba kwani haya mambo yametoka wapi? Huu mjadala kwa upande mwingine huo wa Salafiyun na hata baadhi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ambao wanaozungumza dhidi ya Mashia, mimi nasema wanafanya kosa kubwa kiutendaji. Hawazungumzi Shia, wanazungumza Shia, wanawachanganya na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na mimi binafsi kama Harith Othman naomba niwakumbushe tu kwamba nina miaka 52 tangu nilipozaliwa na mama yangu Amina Yusuf Iyulu kutoka Gubali na baba yangu Othman, Sheikh Othman Ibn Nkussa kutoka Usongwe Bolisa. Mpaka Desemba mwaka jana nilikuwa sijawahi kuzungumza maneno hata matatu tu dhidi ya Mashia au dhidi ya wale ambao wanao wasema Mashia, isipokuwa nilichokizungumza ni kimoja tu baada ya Sheikh Mziwanda kuzungumza kule Mwanza kwamba endelea kutaja na kuzungumza na kujadili na kudiskasi na kudhoofisha kauli za Mashia na itikadi za Mashia, lakini usigeuke sasa kuanza kuitaja na kuizungumza BAKWATA kwa namna fulani ambayo ina namna ya ihana kama udhalilifu, lakini pia usiwataje Wale ambao wewe unadhani tu kwamba wanaopenda mashia usiwaite washamba na watu wapenda mbuzi na mchele na shilingi 20,000. Hapana. Mimi nikasema ukisema washamba sasa watakuwa hukusikilizi, sio vizuri, utakuwa ufanye vizuri. Alafu ukisema mimi sio BAKWATA, sasa mbona utawafanya watu wa BAKWATA wasikusikilize tena? Yaani wewe unaenda kuzungumza na Wandengereko unawakataza kitu fulani, au unaenda Uzaramoni labda unaenda kukataza ngoma na nini, alafu unasema unajua mimi sio Mzaramo. Sasa watakusikilizaje? Wewe jichanganye nao, na hata kama hujichanganyi hakuna sababu ya kujitoa waziwazi namna. Ndicho nilichosema. Sikumwambia usitaje mambo yanayohusu kile unachokiamini, hata sijamzuia namna hiyo. Hata na nikwambieni, nishasikia mimi miaka mingi iliyopita, mara nyingi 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 mashehe wakizungumza itikadi ya Mashia, wakizungumza itikadi ya Ansar Sunna, ya itikadi ya Masalafi, ya Ibadhi na nini, lakini mimi sijawahi kuzungumza lolote kwa kuunga mkono wala kukataza wala kukemea wala kujadili wala kufanya nini, kwa sababu ni sahihi kabisa mtu mwenye madhhabu hii kuwazungumza wengine kwamba bwana nyinyi hamko sawa, ni sahihi kabisa, kwa sababu ndio maana ya yeye kuamini hiki. Yaani Shafi anapotetea itikadi yake au wale wafuasi wa madhhabi za Abu Hanifa na Malik na Ahmad pale Masri walipogombana na Imamu Shafi, wakawa wanampiga, wakafanya nini, wanamburuza mpaka wakamfungia ndani asitoke, ni kwa sababu walikuwa wanaamini madhhabi yao. Hivyo ndivyo ilivyo. Wale wafuasi wa madhhabi fulani fulani na wenye itikadi fulani ambao walisababisha wasomi ikiwa ni pamoja na Ahmad ibn Hanbal kuteseka miaka kadhaa kwa sababu ya kadhia ya khalqul Qur'an, ya kuumbwa kwa Qur'an, wakanyanyaswa watu, wakauawa, wakanyongwa, wakachinjwa, wakafanya nini? Ni kwa sababu wao walikuwa wanaamini hivi. Au hata Muhammad ibn Abdul Wahhab aliyesababisha vifo vya watu nini kwa wingi nini, ni kwa sababu alikuwa na ndio hivyo ilivyo itikadi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzuia, na kila mtu ana haki Kiislamu, lakini hata kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mtu ana haki ya kuamini na hata kutetea na kulingania itikadi yake. Kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtu anaruhusiwa hivyo wakati wowote, na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuanzia juu Mheshimiwa Mufti mpaka imamu kamwe hawawezi kujaribu kuufuta huu uhuru na haki walionayo watu kidini, lakini uhuru na wajibu na haki watu walionayo kikatiba hawawezi kujaribu hata siku moja. Na mimi nasema tena leo, Sheikh Mziwanda, rafiki yangu mkubwa huyu, Sheikh Ad-Doktor Samir, lakini pia Sheikh Walid Al-Hadi kutoka Kishangani, aidha Sheikh Shamsi kutoka kule Iringa, wote hawa ni marafiki zangu na ndugu zangu, na wote hao ni kutoka kule kule, wote hao na hata Sheikh Muhammad Isa, na washauri na nawaomba sana, endeleeni kutekeleza wajibu wenu kidini wa kulingania itikadi mnayoiamini. Ni haki yenu, bal ni wajibu wenu kuwaelimisha watu kuhusiana na akida mbalimbali ambazo hamziamini. Ni wajibu wenu kabisa. Na ndio maana hata Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wanasoma maulidi, lakini wewe unaandaa Sheikh Muhammad Idi muhadhara wa kukataa maulidi, hakuna tabu, mpaka serikali inawaruhusu kufanya hivyo, hakuna tabu, haijazuia, hakuna aliyezuiwa katika hili kabisa. Na msiendelee kusema kwamba kuna kuzibwa mdomo au kuna watu wanazuia au wanatetea watu fulani. Kuhusu kwamba mnaona hapana kama BAKWATA inawakingia kifua mashia, mimi nasema si kweli. BAKWATA ni jumuiya na ni chama na ni taasisi ya Waislamu humu nchini, wameianzisha Waislamu wenyewe. Na labda niwakumbushe, huko nyuma BAKWATA imerithi East Africa Muslim Welfare Society, ambayo ukiitazama kwenye kima utaona ni ya mashia au ni kitu kama hicho, au ina unasaba mkubwa sana na mashia. Naam, ukweli ndio huo. Na ni kwamba basi lazima tukubali kwamba hawa wapo kwa namna hiyo, Ansar Sunna wapo kwa namna hiyo, Duruzu wapo humu nchini kwa namna walivyo, Ibadhia wapo kwa namna hiyo walivyo. Sasa hata wapo Wakristo, wapo watu wenye kuimani, wenye kuitakidi imani za kienyeji wapo, na hao wote nyinyi mashehe niliowataja mnao wajibu wa kuwanasihi na kuwafundisha vizuri na kueleza kinaga ubaga usahihi wa imani zenu na kuchambua, kudadavua, kupembua, kuchambua vizuri na kufafanua Ule ubatili mnaouona katika madhehebu nyingine, saa zote, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka, umri wenu wote fanyeni hivyo. Ni wajibu. Mimi nasema hivyo na nasema rasmi kabisa, wala msibabaike katika hili. Sisemi mna haki, bali mna wajibu. Na mbele Mwenyezi Mungu, kama unakuwa unaamini kitu, unaamini kuhusu Uislamu, alafu unakaa kimya, utaulizwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa elimu yako ambayo uliikalia kwa makusudi, huku ukiona watu wanaihitaji elimu hiyo. Narudia kusema kwamba katika hayo sasa, sio tu nyinyi, hata viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania endeleeni kufanya hivyo. Na niwakumbushe tu kwamba mimi nimeshawahi kuwasikia hata viongozi wa BAKWATA wakijadili vitu kama vile mut'a, wakijadili vitu kama jamu baina dhuhrain au baina almaghribain, wakizungumzia imamatul faqih. Haya ni mambo ya kawaida, na ningependa kusema endeleeni kufanya hivyo, wala msijali. Ama kuhusu yale uliyoyataja kwenye jibu lako kwangu, unasema kwa sababu umeonyesha nidhamu kwa namna fulani, yani ume improve kwenye nidhamu. Mimi ndio maana sikusudii kukujibu kabisa, kwa sababu mimi singependa majibu, kwa sababu kushindana sipendi, wala sipendi niwe nikushinde wewe. Mimi ningependa haki tu ibainike, sipendi kukushinda wewe, wala mimi sichukii wewe ukinishinda hata kidogo. Mimi nachukia ikiwa haki haitashinda. Sasa mimi nikwambie hivi, wewe umejaribu kuzungumza habari kuhusu gazeti, umechambua kuhusu gazeti, na sikusudii kujibu kama nilivyosema, isipokuwa tu nikupe angalizo na wengine. Ukitaka kujua habari kuhusu Ansaru Sunna na unazungumza na watu kuhusu Ansaru Sunna, sasa usitumie mpinzani wa Ansaru Sunna unasoma anavyosema kuhusu Ansaru Sunna. Kuna vitu hutafahamu, ni bora urejee kwao wao wenyewe wakwambie wao wenyewe. Lakini ukitumia gazeti, jarida au kitabu ambacho ni wapinzani, kwa vyovyote itakuonyesha sura fulani. La pili, mimi nilipokuwa na kueleza kwamba Imamu Al-Akbar Sheikh Al-Azhar anasema, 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 wala sikukusudia kukwambia kwamba hakuna watu wanaosema mengine ndani ya Azhar. Azhar ina wafanyakazi mastafu wa chuo kikuu 15,000 na zaidi. Ina wanafunzi 1,800,000 kwa sasa hivi tunapozungumza ambao wako darasani. Sasa jamii kubwa hiyo namna hiyo ambao mwaka jana mwaka juzi wanamaliza, huwezi kusema hapo hata wanaosapoti Uansaru Sunna wako Sheikh Muhammad Isa. Hauwezi kuwakosa, hata ukiwataka 1000, 2000, 100,000 utawapata. Sababu ni jamii kubwa, yani ni jamii kubwa kama nchi hivi. Lazima utapata watu wa namna hiyo, wapo, wala hakuna tatizo lolote. Lakini pia umerejea pale ulipokuwa unasema nyinyi wa Tanzania, nashukuru umechomoa mwenyewe na kusema hapana. Lakini zaidi ya hapo umesema kwamba haya mambo haukukubaliana ya takrib baina al-madhahib wa wasomi mbalimbali. Sitetei, lakini nataka nikwambie ukumbuke tu kwamba hata mkutano wa kwanza wa takrib baina al-madhahib ulifanyika London, na imefanyika mikutano mingine kama vile Tehran, sehemu nyingine kuna mazungumzo ya Muammar Gaddafi kule Libya, lakini mikutano ya Doha imefanyika. Hata yale maneno niliyokuonyesha ya Sheikh Qaradawi ilikuwa anaulizwa kuhusiana na muhadhara wake aliotoa kwenye mkutano wa takrib baina al-madhahib uliofanyika Doha kule Qatar. Kwa hiyo haya mambo sio kwamba yalifanyika pale Masri tu, na hapa Tanzania naweza kusema tunayazungumza tu, lakini ni kama watu hawayajui au tuseme hayajaletwa au hayajaja hapa Tanzania. Na zaidi ya hapo nikwambie kuhusu kile ulichosema, kuna kauli qadim na kauli jadid ya baadhi ya mashekhe wa Azhar na hata shekhe mwenyewe Qaradawi. Hii ni maudhui pana ambayo nisingependa kuiingia pia, lakini kukumbusha tu hata yeye mwenyewe Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana kauli qadim na kauli jadid kuhusu mambo mbalimbali na kuhusu hata hao mashia. Katika kitabu chake As-Sarimul Maslul alichokitengeneza, alichokitunga akiwa na miaka 30 na kitu, na kitabu kingine amekitengeneza mwaka akiwa na miaka 52 53, kitabu kinachoitwa Minhaju Sunna. Sasa utaona kuna tofauti kubwa sana kati ya mazungumzo yake ya zamani na mazungumzo ya sasa. Na haya yapo, na kuna baadhi nyingi zimefanywa na wataalamu wa sasa kuhusu aqwalul ulama ambazo wakiwa na miaka 30, 35, 40 na 45 na aqwali zao wanapokuwa na miaka 50 kwenda mbele. Hili ni jambo la kawaida tu, na mtu maarufu katika haya ni yeye mwenyewe Imamu Shafi'i. Ana kauli nyingi za zamani na kauli nyingi za sasa, na sio Shafi'i tu, wasomi wengi na wao wanaitakidi kwenye ilmu. Hata mimi Inawezekana ninachokizungumza leo sio cha mwaka jana, na inawezekana nitakachozungumza mwaka ujao sio cha mwaka huu. Mimi naamini pengine hata hii nguo tu niliyovaa leo, mwaka jana nilikuwa naiona sio nzuri, na pengine mwaka ujao nitashangaa kabisa kwa nini nilikuwa navaa nguo kama hii. Haya ni mambo ya kawaida na ndio binadamu, huwezi kuwa kama jiwe, isipokuwa mimi sikutaka kuingia kwenye haya. Ama kuhusu kauli zinazotajwa za Imamu Shafi'i, za Imamu Maliki na baadhi ya watu kuhusiana na Mashia, kuhusiana na watu fulani fulani, kuhusiana na mutashaddidin na ghulat katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Salafi, na kuhusiana na ghulat katika Shia. Haya ni mambo ya kawaida, ni mambo yako mengi, na naweza nikate shauri tu kwamba hakuna jiha min jihati islamia, madhhab min madhahib islamia, imam katika aimma almuslimin ambaye amepona na hili. Kila kundi lipo kundi jingine ambalo wanawaita hawafai na makafiri kabisa. Yaani kuna watu wanaita hata fatawa za Ibn Taymiyyah wanaita fatawa al-irhab, fatawa al-kuffar, na wanamuita kafir kabisa na finnar, na wengine wanasema mukhallad finnar, na wamemuita wengine wamemuita zindiq na kadhalika. Hata Imamu Shafi kama nilivyoonyesha, Wamisri hawakumuelewa kabisa mpaka wakampiga piga kwa wanamburuza barabarani Imamu Shafi, mpaka wakamhukumu akae ndani asitoke nje, na baada ya siku tatu nne akaafa. Imamu Shafi alifia ndani katika hukumu ya kwamba asitoke nje kwa sababu anachafua watu. Ndio haya haya ambayo yanayokuja sasa hivi hapa. Kwa hiyo na mimi ndio maana mimi sishangai jamani mengi. Alafu kuhusu kwamba mimi nasema sijasikia hapa Tanzania shekhe anasema Abu Bakar la'natullah, Umar la'natullah, sijasikia kusema kweli. Wewe ukasema vipi? Mimi nasema hivi, kuna kitu hujanielewa. Mazungumzo kitarikhi ambayo mtu anazungumza anazungumza anazungumza, kwa sababu mimi katika vitu ambavyo nimejifunza funza hapa na pale ni tarikhi. Sasa katika tarehe huwezi kukwepa eneo ambalo Waislamu walipigana wao kwa wao. Sasa ukichambua ukiangalia sababu nini, hata huzuni inaweza kukujia pale utakapoona katika maswahaba wakubwa wao kwa wao wanavurugana. Ukiona mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwingine katika maswahaba wanavurugana, lazima kibinadamu akili yako inaweza ikaelemea huku au huku, lakini kuthibitisha kwamba haya mambo yapo, hata Ahlus Sunna wal Jamaa wanayajua. Ibn Raslan katika kitabu Az-Zubad amesema wazi katika moja katika mashairi yake, wama jara baina as-sahabi naskutu anhu wa ajra al-ijtihadi nuthbitu, yaliyopita baina ya masahaba tunyamaze jamani, tusiseme kitu. Hii malipo ya, lakini malipo yao pia haya tusikane, lazima tuthibitishe kwamba yapo, watalipwa duniani na akhera. Kukiri hivi maana yake yapo haya mambo. Sasa ukiwa unasoma tarehe huwezi kusema hivi, utaendelea kufuata ilikuwaje ilikuwaje, na kusema kweli maeneo mengi sana yapo yatakufanya wewe hapa usikitike, hapa useme huyu kwa nini kafanya hivi. Zaidi ya hapo, Sheikh wetu almaarufu Shahrastani kwenye kitabu ambacho ni katika vitabu vinavyotegemewa sana kwenye upande wa ilmu al-firaq al-milal wan-nihl, Sheikh Shahrastani amesema wazi kwamba hakuna kaida ambayo ni muttafaqun alayhi, hakuna kriteria maalum ya kusema hili ni dhehebu la Kiislamu, hili ni dhehebu la Kiislamu, hili kuanzia hapa haya iliyokuwa sio madhehebu ya Kiislamu. Hakuna kriteria iliyokubalika. Alafu hakuna nasu sarih kutoka kwenye Qur'an na Sunna inayosema madhehebu ya Kiislamu ni yapi. Na mwisho kabisa kuhusiana na madhhabi Sheikh, labda niwakumbushe wandugu wapendwa, firqatun najiyya au firqatun najia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umma wangu watakuwa wamekhtalifiana zaidi ya makundi 70, lakini kuna kundi moja ndilo litakalokuwa liko kwenye uongofu na ndio lenye kheri, na hili huitwa firqatun najia. Sasa ieleweke, kila dhehebu limesema sisi ndio firqatun najia, wao wengine ndio yale aliyosema Mtume wamepotea, sisi ndio firqatun najia. Madhehebu yote na hata hayo firqa zenyewe, hizo firqa hizo Mtume alizoorodhesha ni ipi na ipi na ipi, kila mtu anahesabu kivyake. Ni hii upande huu ni kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema unzila alquran ala sab'ati ahruf, Qur'ani imeshushwa katika herufi ngapi? 7. Watu wametofautiana sana kwa sababu Qur'ani si ndio msingi wa imani yetu, ndio msingi wa Uislamu, imeshushwa katika herufi 7. Suyuti Imamuna amesema, ameonyesha kauli nyingi zaidi ya 40 kuhusu hizi herufi 7 alizolenga Mtume ni nini? Yaani la haja 7 au herufi 7 kweli au maana 7 au riwaya 7 au qiraa 7 au kitu gani? Akasema katika kutafsiri na kusherehesha haya, mashekhe wameleta matamanio, wameleta ubaguzi, wameleta mambo mengi tu, na mpaka hata uzushi na kadhalika.
Lakini tunakubaliana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ila hatujakubaliana kwamba sasa ana maana gani hasa. Haya ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo kusema hivi, kusema hivi ni vitu vya kawaida. Kama ulivyomuona Sheikh mwenyewe Qaradawi anasema mimi mwenyewe nishakufurishwa, wapo watu wamekufurisha wafuasi Azhari yenyewe nzima nzima, wapo watu wanaokufurisha Ahlus Sunna wal Jamaa, na hata niseme moja kwa moja Salafiyuna, hata Wahabia walioko hapa Tanzania wenyewe mimi nimeshawasikia wakikufurisha watu mbalimbali, hata mimi wakinikufurisha nimeona kwa ana hivi akiniita wewe, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika, wanasema hivi, wamenikufurisha mimi, wamekufurisha huyu, wamekufurisha BAKWATA nzima nzima, hivyo hivyo. Sasa haya ni mambo yapo tu katika pande zote. Wewe anayenikufurisha mimi na yeye anakufurisha na wengine, na maisha yanaendelea hivyo hivyo. Mwisho nimalize kwa kusema mimi naona tuzungumze vizuri. Sijui nyinyi mnamaanisha mimi ninaposema hivi mnasema niache kusema hivi kwa maana tuzungumze vibaya, tukufurishane, tufukuzane, tutukanane, tupigane. Mimi sijui maana yenu ni hiyo. Mimi naomba mzungumze. Katika kusema hivi nalenga kuwasaidia nyinyi. Nalenga kukusaidia wewe Sheikh Mziwanda, wewe Sheikh Samir, Dr. Samir, wewe Sheikh Walid, wewe Sheikh Muhammad Isa, wewe Sheikh Shams na masheikh wengine na khutaba na washereheshaji na maimamu. Nalenga kuwasaidia nyinyi ili wale mnaotaka ujumbe uwafikie, wafike, watulie, wawasikilize. Kwa sababu kama hawatawapenda, wakiwachukia, mkaenda kwa lugha chafu, kwa tabia mbaya, watawakimbia na hawatawasikiliza vizuri. Na mimi ningependa msikilizwe na wasaidia. Mimi naomba kitu kimoja. Nyinyi msiamini hata siku moja, na naomba muache kuamini kwamba mimi napaswa kukimbia kimbia watu. Hapana. Mimi naamini elimu alionipa Mwenyezi Mungu, maarifa, imani, itikadi, naiona iko imara. Nina maarifa, nina akili sawa sawa. Na ile fikra aliyoionyesha Sheikh Muhammad Isa katika muhadhara wake wote akinijibu mimi, anataka kusema tu kwamba hawa mashia ni wajanja sana. Kwa hiyo niwakimbie nikawa nao mbali, nikikaa tu watanibadilisha. Mimi nafikiri sio sawa sawa. Sisi kama tunazo akili Sheikh Muhammad Isa za kuwagundua kwamba hawa ni wajanja sana, basi mimi nadhani akili zetu pia zituwezeshe kupata ujanja wa kuwazidi hawa. Mimi nafikiri hivi na nafikiri mimi naweza. Na nikuombe Sheikh Muhammad Isa na masheikh wengine, nikuombe Sheikh Samir, Sheikh Mziwanda, mtengeneze namna Sheikh Jalala au Maulana Jalala mumweke kati, mumweke kati kwa faida ya Waislamu. Na mimi nakuomba Sheikh Jalala, kaa nao masheikh hawa, wasikilize, wakuambie unakosea wapi, wakueleze unakosea wapi, badala ya kuendelea kutumia mtindo huu. Tunawaharibia Waislamu kama ulivyosema wewe mwenyewe Sheikh Muhammad Isa, watakwenda kule Bolisa. Wale watu kule Bolisa, akina mama, wazee, wajane, walimu wa madrasa walioko kule hawajui kitu. Si tukae naye Sheikh Jalala, tumweke katikati kwenye muhadhara, kama nataka hata TV zote ziwepo, mumueleze step by step, unakosea hapa hivi hivi. Kama hata kama unataka kumwambia we kafir, mwambieni hapo kwamba wewe kafir, hebu jitetee. Alafu na nyinyi msikilizeni, tokeni mashehe, mimi nawashauri kwa wema. Na wewe Sheikh Jalala, mimi nakuomba ya Maulana, kubali waje Ghadir, Masjidul Ghadir, pale pale mbele ya wanafunzi wako, waweke kutwa nzima, ili mashehe wawasahihishe itikadi yao. Mimi nafikiri kwa kufanya hivi ndio tutafika mahala pazuri. Wawasahihishe, waulize maswali, mashehe hao maulama wajibu, ili kurekebisha haya mambo kivitendo, sio kwa maneno. Kivitendo, sio kwa maneno. Turekebishe, msikae nao mbali. Kwa kukaa nao mbali mimi sidhani kama inasaidia sana. Na mimi naomba tusikimbiane. Kwa nini tena kwenye mambo kama haya inakuwa haiwezekani kukaa na kuweka mambo sawa? Mkamweka kati Maulana Jalala, hebu kaa hapa, Kutwa nzima tukuonyeshe ulivyopotea wewe. Muonyeshe we mpaka jioni. Hata kama wana ujanja fulani, mumuonyeshe huo ujanja wenu, bwana, ujanja wako tumeshaugundua hivi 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 hivi, mumfafanulie vizuri kuna ubaya gani katika kufanya hivyo. Mimi nashauri hivyo mashia walioko Tanga, waongozeni mashehe nyinyi wa Shamsia, mashehe wa Shamsil Maarifa wako pale, waongozeni, waleteni pale kwenye markazi, mwambie kaa hapa utusikilize, tunakufundisha sisi wiki nzima, tukueleze namna unavyokosea, akaye akusikilize. Mimi naamini hakuna taabu yoyote badala ya kukimbiana kimbiana na kusemana vibaya. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na mwisho nihitimishe kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa umri mrefu na mashehe wetu wanaotetea kwa dhamira zao makosa madogo madogo ya lugha, hata ukiwaita watu wa shamba, nafikiri wakati mwingine ni ile mtu jinsi alivyojaa tu ile ghira kutokana na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba ya ndugu zake Mtume na mahaba ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusameheane, alafu tuendelee vizuri, tuendelee vizuri na tusiendelee kutumia hafla za maulidi katika kusema hawa au hawa, inakuwa hatuko sawa sawa katika hili, tunapoteza yale malengo. Niendelee kuwaomba muendelee kumheshimu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na wewe Sheikh Muhammad Isa pia, kama una jambo unadhani unataka kumnasihi mufti, mimi nakushauri Mheshimiwa Mufti nyumbani kwake, wewe unapajua, ofisini kwake unapajua, na kuomba katumia masaa 5 kumnasihi ana kwa ana, umsikilize akusikilize, nasaha yako itafika kwenyewe mbali sana na bila madhara yoyote. Mimi naamini hivyo, na Mheshimiwa Mufti hata ukitoka leo popote alipo atakaa atakusikiliza na hana tatizo lolote. Na mashehe wa mikoa na wajumbe wa Baraza la Ulama ni wasikivu sana, alafu ni wavumilivu na wana hekima na busara kubwa sana. Na mwisho ni waombe viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA nchi nzima, kuanzia viongozi wa juu mpaka wa chini kwenye misikiti, tunamegwa huku mashia wanatumega kwa 5% 10%, lakini huku kwa 90% mpaka 95% Salafi Wahabiyuna wanatumega kwa nguvu mno. Tunazidi kupungua wa ndugu zangu, tunaona kama kidogo kidogo, lakini sasa Ansaru Sunna wameweka masajidi kila sehemu nchini, wameweka madaris kila sehemu nchini, wamekuwa na radio na television na magazeti na majarida na vitabu, wamekuwa na wahadhiri wengi sana humu nchini, wanatumega. Na ieleweke, pamoja na kuwa inaonekana mashia kutoka Iran wana zawadi na wakitoa zawadi wamenunua mtu, lakini mimi nasema kama ni hivyo basi wale wanaotoka Saudi Arabia na taasisi zao wametununua sana, wamenunua vijana wetu wengi, wa vijana wameuza itikadi zao, wameuza dini yao wengi sana humu nchini Tanzania. Nazungumza hapa na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tuwe macho, tufundishe vijana wetu kwa nguvu, tufundishe watoto wetu kwa nguvu. Na hii habari sasa mimi imenifurahisha kidogo. Sasa Ansaru Sunna kwa mara ya kwanza wameniita mimi mwenzao, wamewaita Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania nyinyi wenzetu. Yaani nashukuru sana. Sasa huu wenzetu basi uwe wa kweli, basi kutoka kwenye ulimi mpaka kwenye moyo, tuendelee kuwa wenzetu na wamoja, sio tu uwe umoja katika kupambana na madhhabi fulani, uwe umoja kwa dhati kwa lengo la kuendeleza Uislamu humu nchini. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Usalwi Al-Unjeji Al-Qadiri Al-Azhari, wa shukran.